Habari mpenzi mtazamaji wa vipindi mbalimbali vya Mkulima Smart TV. Leo hii tutaendelea na mada yetu ya ufugaji wa kuku. Sehemu tulikoishia ni kwenye kipindi kilichopita ni tayari tumepata kuandaa banda la kulelea vifaranga. Sasa tunapokea vifaranga vyetu kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya kupata vifaranga, aidha utotoleshaji au kwenye hatchery, kwenye makampuni mbalimbali. Cha kwanza inatakiwa uwe umejua ni vifaranga gani unapokea, lakini ni kutoka sehemu gani. Sehemu hivi kwa sababu makampuni yaliyo mengi huwa yanafuata utaratibu wa chanjo ya kwanza kwa vifaranga ambayo ni Marek's. Baada ya kupokea vifaranga vilivyochanjwa chanjo ya Marek's au maepe ambayo ni ugonjwa hatari sana, unaweza ukaharibu na ukakuharibia ufugaji wako na unaua sana kuku wakiwa vifaranga wakiwa ndani ya miezi miwili, kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi miwili. Baada ya chanjo hivyo sasa umepokea vifaranga vyako. Vifaranga vyako umevipokea ndani ya siku ya kwanza, utavipa glucose kulingana na umbali ambako wametoka. Lakini pia baada ya siku ya kwanza ukiwapa glucose, siku ya pili una option, unaweza ukawapa plain water au ukaendelea na glucose, haikatazwi. Siku ya tatu zingatia kuwapa, kuna dawa antibiotic plus na vitamin. Tunawapa ili kuniensi kinga ya mwili ya kuku hawa iweze kuwa sawa na kukausha. Mara nyingi wanasema inakausha vitovu vya vifaranga. Lakini siku ya unaweza ukawapa hiyo ndani ya siku 3 au 5, lakini kumbuka siku ya 7 tunatakiwa tuchanje chanjo ya NEWCASTLE. Sasa hapa kuna ukinzani wa utaalamu, wengine wanasema kuanzia siku ya 3 unaweza ukawapa NEWCASTLE. NEWCASTLE chanjo, NEWCASTLE ni ugonjwa kitaalamu inaitwa NEWCASTLE disease, lakini Kiswahili unaweza kuita sehemu nyingine wanaita kideri, sehemu nyingine wanaita mdonde, kulingana na maeneo uliopo. Kwa hiyo siku ya 7 unachanja chanjo ya kidonde au kideri. Siku ya 14 kuna chanjo inaitwa GUMBORO. Nayo ni muhimu sana kuichanja, na huu ugonjwa umekuwa tishio sana kwa wafugaji kwa sababu wanasahau sana kuchanja GUMBORO. Mara ya mwisho kuna kesi nikutana nayo ya kwa nini kuku wangu wanakufa kwa mafua makali. Hii inatokea unakuta analisha anakufa kwa mafua makali. Hii ni huwa ni GUMBORO inatesa ya hao kuku ambao waweza ulikosea kuchanja au kuchanja kabisa. Na wafugaji walio wengi wanajua chanjo ya kuku ni moja ambayo ni nini? Ni kideri. Sasa siku ya 14 ukishachanja GUMBORO, siku ya 21 utarudia chanjo ya kideri. Baada ya kurudia chanjo ya kideri, siku ya 28 unarudia chanjo ya GUMBORO. Tunashauri kuanzia siku ya 15 hadi 20 wape kuku angalau anti-typhoid, anti-salmonella. Unaweza ukachukua dawa yoyote ambayo inatibu typhoid kwa sababu huwa kuna control pia, ina control typhoid. Chanjo ya mwisho ambayo inaitwa ndui, fourpox kitaalamu vaccine, inatakiwa ichanjwe kuanzia siku ya 30 kwa maeneo yetu ya Dodoma, siku ya 30, 35 mpaka 45 angalau. Hii huwa ina mkanganyiko kidogo kwa sababu references za zamani zilikuwa nasema tuchanje kuku wakiwa na miezi miwili mpaka mitatu, yani siku 60 mpaka siku 90. Lakini kwa sasa hivi vimelea vimekuwa vingi sana, tunajitahidi kuchanja kabla kwa sababu kesi zinatokea mapema. Unasubiri kuku wako afikishe siku 60 au 90, unakuta wote washaugua ndui. Kwa hiyo wafugaji walio wengi wanaokuja Rwakita Agri and Vet Services tunawashauri wachanje, sasa kwa ukanda wetu wa Dodoma wachanje wa siku 30, 35 mpaka 45 mwisho, ambayo hii imekuja kutupa matokeo mazuri sana. Hamna wafugaji wote waliofuata ratiba yetu ambao wamepata ugonjwa wa ndui. Kwa sehemu kama Dar es Salaam huwa wanawahi sana. Kwa mfano wanachanja ndani ya siku 10 tu ndui imepatikana.
Na hili linaonyesha kwamba wataalamu wetu wanavyoendelea kuvumbua chanjo sasa inatakiwa zije chanjo za mapema zaidi. Kwa mfano kuna tetesi ya kuzindua chanjo ya 3-1 ambayo itatusaidia sana, inakuwa na nitakuja kuielezea baadaye hiyo 3-1 itakuwaje, na ikiingia sokoni itawasaidia wafugaji, lakini pia itatusaidia hata wataalamu. Kuna swala la lingine hapa ambalo tutakuwa tulijadili baadaye ni kwamba tutaona sasa hawa kuku vifaranga umewapokea ndani ya muda huo siku 30 tayari wamepata chanjo ya ndui, lakini kuna magonjwa ambaye natakiwa tuyaangalie baadaye ambaye hayana kinga. Magonjwa yote yanayosababishwa labda na salmonellosis, magonjwa yote yanayosababishwa labda na baadhi ya bakteria wengine ambao kimsingi kinga yake au ni kuwa banda lako liwe safi, yani take hygienic measure, yani hygienic control iwe ya kiwango cha juu. Kwa mfano ukisafisha banda lako zuri au ukawapa chanjo au ukawapa maji yaliyo safi, hamna kitu ambacho kitatokea zaidi. Ndio maana sasa tunashauri kwa mfano wafugaji wakubwa, kuku akishafika hata mwezi mmoja awekwe kwenye keji ili kupunguza magonjwa yaliyo mengi. Aliyekuletea mada hii ni mimi Shaidu Rwakita kutoka Rwakita Agri and Vet Services.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.